Hii ni hadithi ya Kiswahili. Katika ufalme wa Almaliki, ufalme wenye uchawi, ufalme uliowekwa kwenye milima yenye ukungu na misitu minene, kuna hadithi ya giza iliyofunika familia ya kifalme. Vizazi vilivyopita, mchawi mkubwa sana anayejulikana alilaani safu ya damu ya mfalme Suleha. Laana hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini ni ya ukatili sana. Yaani, mzaliwa wa kwanza wa kila kizazi cha mfalme angebadilika na kuwa nyoka anapofikisha umri wa miaka 18. Aliyekusudiwa na kubaki katika hali hiyo mpaka pale apate kupendwa na mtu ambaye mtu huyo sasa aweze kuona zaidi ya sura yao ya kutisha. Ina maana yule atakayemtambua kwamba yeye siyo nyoka bali ni binadamu, tena binadamu mwema, basi hapo ndiyo itakuwa hatima ya hali yake ya kuwa nyoka. Princess Sarafina alikuwa ni mwathirika wa hiyo laana, na hivi karibuni laana hiyo iliweza kumpata yeye kwa kuwa yeye alikuwa amezaliwa mtoto wa kwanza. Princess Sarafina alizaliwa akiwa mrembo sana, tena aliyevutia kila mtu. Alikuwa akipendwa na watu wote. Hata hivyo, wazazi wake, yaani Mfalme Suleha pamoja na Malkia Lisandra, waliishi kwa kuhofia siku ambayo angefikisha umri wa miaka 18, ile siku ambayo atakuja kubadilika kuwa nyoka. Waliweka laana hiyo kuwa siri na hawakumweleza yeyote yule, wala hawakumwambia Sarafina. Walimkinga asiweze kukutana na watu mara kwa mara. Siku yake ya kuzaliwa ilipokaribia, yaani siku ya miaka 18, Sarafina walimfanyia pati katika kasri ya mfalme. Sarafina aliona huu ni wakati mzuri wa kukaa na kufurahi na kuongea na wazazi wake. Lakini wazazi waliepuka maswali yake. Hata hivyo, kulitokea minong'ono mbalimbali kati ya watumishi wa mfalme wa pale ikulu. Yaani ilikuwa ni kuhusu laana ya binti mfalme wa nyoka. Katika mkesha wa siku yake hiyo ya kuzaliwa, Princess Sarafina alienda kwa mama yake na kumuuliza, "Mbona nasikia kama watu wananong'ona hiki na kile? Ninajihisi kama najipoteza." Sauti ya mama yake ilimjibu, "Mwanangu, ni wakati wa kuujua ukweli." Basi akampeleka kwenye kumbukumbu za kifalme ambapo tokea mwanzo kulikuwa na mambo ama historia mbalimbali kuhusu ufalme. Mikono ya Sarafina ilitetemeka aliposoma unabii ambao uliwekwa katika historia za kifalme. Sarafina akasema, "Nyoka? Hii haiwezi kuwa kweli, mimi sio monster." Baba yake hakuweza kukutana na macho yake, alisema tu huku ameangalia pembeni. "Tumejaribu kila kitu mwanangu, lakini laana haiwezi kuvunjika. Lazima uondoke ikulu kesho. Ndio njia pekee ya kuulinda ufalme wetu." Sarafina akiwa amevunjika moyo wa kusalitiwa na familia yake, alikimbia chumbani kwake, na ilipofika usiku wa manane, maumivu makali yalitawala mwili wake. Aliona kila kiungo kinauma. Alipoangalia akaona nafasi ya ngozi yake nyororo ikianza kubadilika, miguu na mikono ikasinyaa, na macho yake ya zumaridi yakabadilika na kuwa mipasuko ya dhahabu. Kufikia asubuhi, hakuwa msichana tena mrembo, bali alikuwa nyoka, tena nyoka mkubwa, mwenye kumetameta, mwenye magamba yenye mwonekano wa kuvutia.
Ufalme na watu wote waliokuwa kwenye ufalme waliamka asubuhi na habari zilienea kwamba Princess Sarafina alikuwa ametoweka. Ili kuepuka hofu, mfalme alitangaza kwamba Sarafina, yaani binti yake mrembo, amekwenda kutalii ama kutembelea mahali fulani. Lakini kwa kweli Sarafina aliteleza kwenye misitu minene akijificha kutokana na wawindaji na wanakijiji ambao walimwogopa mnyama huyo msituni. Siku ziligeuka kuwa majuma na Sarafina akaanza kuzoea umbo lake jipya hilo la nyoka. Hisia zake kali zilimruhusu kuona mitetemo ya dunia na kusikia minong'ono iliyobebwa na upepo. Ingawa moyo wake uliumia kwa upweke, alipata faraja katika uzuri tulivu wa nyikani. Siku moja akiwa amepumzika karibu na kijito kisichokuwa na maji ama kilichokuwa na maji kidogo, Sarafina alikutana na kijana mmoja akiokota mitishamba. Jina lake alikuwa anaitwa Kael, mganga kutoka kijiji cha jirani. Kael alishtuka alipoona nyoka yule, yaani Sarafina. Akasema, "Ah, nimesikia hadithi za nyoka mkubwa kama huyu, mkubwa kama shina la mti, lakini sikuwahi kukutana naye. Itakuwa ndio huyu." Sarafina alimtazama kwa tahadhari, akitarajia kukimbia, badala yake alizungumza kwa upole. Kael alisema, "Nina hakika wewe hauna madhara. Huonekani kama mnyama asiye na akili. Kuna kitu cha ubinadamu katika macho yako. Nikikuangalia nahisi wewe ni binadamu." Maneno ya Kael yaligusa moyo kwa mara ya kwanza tangu
Kwa majuma kadhaa, Kael alikuwa akiendelea kwenda pale katika kijito cha maji huku akiendelea kuongea na Sarafina kana kwamba wamekuwa marafiki wakubwa wa tangu zamani.
Sarafina
Walikuwa wakiambiana hadithi mbalimbali zinazohusu maisha ya pale kijijini, mapambano ambayo anayapata yeye kama mganga na ndoto yake ya kupata mimea adimu katika msitu uliokatazwa. Sarafina alishindwa kuongea, alisikiliza tu kwa makini, macho yake ya nyoka yakilegea. Kael aliona majibu yake. Aliweza kuona mimea ambayo alikuwa akiitaka na aliweza kumwelewa. Siku moja alinyosha mkono kwa uangalifu kabisa na kugusa mazani yake yaliyometameta, yaani yale magamba ya nyoka. Kael akatabasamu, akasema, "Wewe sio vile wanavyosema, wewe sio kama mnyama, una wema ndani yako, sivyo?" Moyo wa Sarafina ulivimba kwa mara ya kwanza, alihisi matumaini. Habari ya kukutana kwa Heli na nyoka huyo zilienea na kuzua hofu miongoni mwa wanakijiji. Kundi kubwa la wawindaji wakiongozwa na Bwana Hamadi mwenye tamaa na mkatili waliamua kumkamata mnyama yule nyoka. Kael alijaribu kuwakatisha tamaa. Akawaambia, yeye, yaani yule nyoka, hana madhara, yeye si monster, yeye ni mtu. Lakini yule Bwana Hamadi alidhihaki na akasema, wewe umejuaje? Au umerogwa na huyo kiumbe? Ondoka bwana, wewe ni mganga tu. Basi Kael hakuwa na lingine ila akamwonya Sarafina awe makini, maana wanakijiji wana hasira juu yake. Bwana Hamad alipoinua mkuki wake ili kumpiga nao nyoka, Kael aliruka kati yao na akawakataza, acha, yeye si nyoka, yeye ni mtu ambaye ameteseka vya kutosha. Bwana Hamadi alimpiga Kael chini kwa pigo na kumkasirisha Sarafina. Kwa muda mfupi, tena kwa ghafla, Sarafina alimrukia Hamadi, meno yake makubwa yakimchoma begani. Alipiga kelele na kukimbia
Watu wake wote walitawanyika kwa hofu. Sarafina alimzunguka Kael akimkinga na madhara ambayo angeweza kuyapata kwa wanakijiji wale. Na kulipopambazuka, Kael alijikongoja kwa unyonge taratibu, akainuka. Sarafina alibaki amejikunja kando yake. Macho yake ya dhahabu yalikuwa yamejawa na wasiwasi. Kael alisema polepole, akamwambia Sarafina, "Umeniokoa ingawa walikuwinda ili wakuue." Mkono wake aliunyosha na kugusa magamba ya nyoka, na huku machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Kael akasema, "Wewe ni binadamu zaidi kuliko yeyote kati yao waliokuja kukuvamia." Basi upendo wake wa kweli na kukubalika kwake kulitimiza ile laana ya kale ya mchawi huyo, na mwanga wa joto ulimfunika Sarafina. Akahisi mwili wake ukibadilika, magamba yake yakaanza kuyeyuka, akarudi kwenye umbo lake la binadamu. Macho yake yalikuwa yangali yanang'aa kama ya nyoka. Sarafina alianza kubadilika na akaanza kupendeza kweli kweli. Kael alitazama kwa mshangao. Sarafina aliposimama mbele yake, uzuri wake ulirejeshwa. Kael alitabasamu akasema, "Nilijua Sarafina, nilijua kuna kitu maalum kuhusu wewe." Sarafina alimsaidia kusimama na Sarafina akasema, "Wewe uliniona wakati hakuna mtu mwingine yeyote aliyeniona. Uliniokoa kwa njia moja zaidi ya moja." Basi wote kwa pamoja walifurahi na walirudi kijijini ambapo Sarafina alijitambulisha na kumtambulisha Kael. Ingawa ilichukua muda kwa wanakijiji kukubali, lakini mwishowe walikuja kumkubali na wakichochewa na ujasiri wake na imani iliyoumbwa na ya Kael kwake, kwa sababu Kael alikuwa ni mwanakijiji wao, kwa hivyo walikubaliana naye. Sarafina alirudisha nafasi yake kama binti mfalme, akitawala kwa hekima na upendo sana. Sarafina alirudi kuwa kama zamani, na yeye na Kael walifanya kazi ya kuponya ufalme, kuthibitisha kwamba upendo na uelewano vinaweza hata kuvunja laana ambayo ni mbaya zaidi. Hadithi ya Sarafina haiishii tu katika kuvunjika kwa laana au kugeuzwa kwake kurudi katika umbo la binadamu. Hiyo ilikuwa ni mwanzo tu wa sura mpya ambapo alitafuta namna ya kuponya mpasuko wa watu wake na jangwa lile alilokuwa akipendelea kulitembelea. Akiwa binti wa nyoka, Sarafina alielewa hofu ya ufalme wake, na hivyo siku moja alimweleza baba yake kwamba baba, ni lazima tuache kuuchukulia msitu kama tishio. Sio adui, viumbe wa huko na sehemu ya ufalme wetu pia. Tunaweza kujifunza kutoka kwao. Mfalme Suleha, ingawa mwanzoni alikuwa na shaka, aliiona hekima iliyoko katika maneno ya Sarafina. Mfalme Zuleha akamuuliza binti yake, "Unapendekeza nini binti yangu? Maana watu bado wana wasiwasi na haijulikani." Sarafina akamwambia, "Tutaanzisha hifadhi iliyolindwa msituni, mahali ambapo wanakijiji na viumbe wanaweza kuishi pamoja kwa upendo. Acha waone kwamba upatano unawezekana." Na kwa msaada wa Kael, Sarafina alifanya kazi kwa bidii ili wanakijiji wamwamini. Alishiriki uzoefu wake na akisimulia wakati wake msituni na jinsi ulivyomfundisha ustahimilivu na huruma. Lakini mara zote Kael alikuwa akimwambia watu wanaogopa kile ambacho hawaelewi, Lazima tuwaeleze kuwa hakuna cha kuogopa.